Tukisema tufate njia hii, tufate kwa pamoja, tusibakishe mmoja nyuma, twende sote kwa pamoja na Yesu atatubariki. Tunaenda kwa kipindi kingine cha kumtoa mtoto. Karibu Mama Masabu.
Asifiwe Yesu.
Amina.
Tusalimiane hewani.
Amina.
Hakika Yesu ni mwema na ni mwaminifu. Mama mwenye mtoto njoo keti.
Amina.
Yesu ni mwema na ni mwaminifu ndani ya maisha yetu.
Amina.
Hakika inapendeza wamama tukiwa jinsi tulivyo. Hakika inampendeza hata yeye Kristo aliye juu mbinguni. Na ibada yetu ya leo ni ya kutoa mtoto. Neno tumelipata ya kwamba tuwe na umoja, tufuatiliane katika mawazo, usiweke mawaa ndani ya roho yako ukisema umembeba Yesu. Wakati unapoweka mawaa ndani ya roho yako, Yesu atakutoka. Amina.
Amina.
Maana hakika Yesu ni mwaminifu. Mimi nitaenda moja kwa moja tu, ni kwa maelezo kama wamama tunavyokutana pamoja. Nitasoma katika kitabu cha Warumi 12 hapo penyewe tu. Tukitoka hapo tunaenda Mithali 14 hapo penyewe. Mnifuatilizie kwa haraka, masaa nayo yameenda. Tumepewa dakika 10.
10:12.
Dakika 10. Mithali 12:1. 12:1. Warumi 12:1. Mithali 14:1. Hizo mbili zinatosha kwa dakika 10. Muwe na haraka kidogo.
Tasoma kitabu cha Warumi mlango wa 12 kuanzia 1. Basi ndugu zangu, nawasihi kwa huruma zake Mungu, toeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai, takatifu ya kumpendeza Mungu, ndiyo ibada yenu yenye maana.
Amina. Hapo Kristo anatuambia kwamba tukatoe mili yetu iwe dhabihu iliyo hai, takatifu ya kumpendeza yeye, na hapo ndipo ibada yetu itakuwa yenye maana. Kumaanisha mama, wewe leo umeomba ni kwa ajili ya mtoto, Mungu akakupa ujauzito, ukabebana nao mpaka leo amekuwa mtoto kabisa kwa nyumba. Sasa amekuwa huyu mtoto ni mtoto mwenyewe. Je, utatoa mwili wako kuubeba huo mtoto kumpeleka kwa kanisa, ama ulipata mtoto umepumzika kwa nyumba yako? Amina. Hapo ndo nataka niingie, kwa sababu wamama wengi tunaomba, oh, nahitaji mtoto, nahitaji mtoto, wakati mtoto mtu amempata, amemfanya kuwa kikwazo mbele za Mungu.
Amina.
Wakati ibada imefika, oh, mimi sijafua matambara ya mtoto, mimi sijaosha vyombo, mama yule haendi kanisani, hataki kutoa mwili wake, ila hali neno limesema anahitaji huu mwili wako uwe dhabihu takatifu yenye ya kumpendeza, na hapo ndipo itakuwa ni ibada yenye maana. Lakini ukijiuliza umepata mtoto huendi kanisani, hiyo ni ibada yenye maana kweli? Umepata mtoto humtayarishi mzee, umepata ibada yenye maana kweli? Maana mtoto hakuleta mawaa hata kwa waume zetu. Mume anabaki vile vile, yule ni first born wako. Mi kila siku nasema mwanamume ni mtoto wako wa kwanza. Jinsi ulivyompokea toka mwanzo, inatakikana hata ujapopata huyu second born, first born anabaki vile vile, maintenance yake haipungui wala habadilishiwi.
Amina. Amina. Amina.
Amina.
Amina.
Hapo ndio mama wengi wakishazaa tu mtoto wa kwanza, once mwanamume akija, usipomchukulia kama yule wa mwanzo, hapo ndio mwanamume kama alikuwa yaja saa 2 yaja saa 4, kwa sababu anajua mwanamke paka bembeleza mtoto wake, anakupatia masaa na wewe, anabaki kwa vikao mpaka saa 4 ndio anaingia kwa nyumba. Umemfukuza bwanako hukumfukuza?
Amemfukuza.
Umemfukuza, maana hukutoa mwili kuwa dhabihu. Kwa hivyo wamama, tutoeni mili yetu iwe dhabihu. Ni dhabihu ya kanisa, ni dhabihu ya mumeo. Amina.
Amina.
Kwa hivyo wamama, nataka niwatoe mahali pale, haswa ma bedroom. Nyumba ya mama wa mtoto haitakikani kitanda kijae mkojo.
Amina.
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 Si mzee amepata mwanya, amekuja tu ile saa 6 anaingia kitandani kujituliza, hawa anakanyaga mavi. Anakanyaga mavi mlangoni, akifika kwa bedroom akikaa mkojo kwa matrauza.
Wow.
We, hali inakuwa ngumu pale. Akikuuliza umeshinda wapi? Si ni mtoto wako. Sasa ningemlaza nje. Sasa tena namjibu tu vibaya. Ungemlaza nje. Si umevunja nyumba wewe mama.
Kabisa.
Kuwa na majibu mazuri kwa mumeo. Mtoto usimweke katikati, ama mtoto asiwe broker wa nyumba.
Amina.
Namanye kwa
Wakati utaweka mtoto kuwa broker, nyumba itakosa amani. Wakati utamweka mtoto broker katika kila kwazo, umechelewa kupika, toa sababu zingine, usitoa sababu ya mtoto alikuwa ananisumbua. Yaani lengo letu ni kwamba mtoto tusimfanye kuwa ndio ni sababu katika mapishi.
Chakula kimewekwa chumvi nyingi, si ndio? Mtoto alikuwa anaanza kuweka chumvi akalia, kabidi niweke yote mimi nikaondoka.
Akanigonga mkono.
Akakugonga mtoto mkono ka. Sasa utakuta vitu vile baba anakaza kutatizika, hasa katika akili yake anaona heri nioe mke mwingine mwenye hana mtoto.
Mtoto.
Utakuta mama sahi miaka hii tulio nayo, yule kijana ni mtoto mdogo, ameenda ekwa na mwanamke mtu mzima, kwa sababu lengo lake katika akili zake amekorogeka. Mama mwenye mtoto hapendezi katika maisha, na mumemkoroga wenyewe, kwa sababu kama itakuwa kila kitu kikikoseka, wewe ni mtoto, ni mtoto. Sasa naona haya, si heri tu nikaekwa na yule mama watoto wake ni wakubwa yule. Unaona? Sasa utakuta mama na baba anaacha watoto sita, anaenda kwa na mama mwenye ana wajukuu. Ukiangalia viko sasa hivi vinatendeka. Na si wengine anachangia, ni nyinyi wenyewe mwenye mabwana.
Kabisa kweli.
Mtu anaacha bwanake kuholela holela. Bwana ni hot call. Akishakuja hata kama na mtoto mlaze. Maana yule first born ameingia. Pika chai, msavu first born wako. Akishatulia first born, angalia mtoto wako. Maana mtoto alikuja juzi, kwa nini akutatiza katika maisha? Sio alikuja juzi. Na yule si wa zamani. Shughulikia wa zamani kwanza. Wakati utashughulikia mtoto, hapo huna shida. Unabaki maisha ni sweet heart, sweetheart, honey.
Hani
Mwingine anamuita generator, mwingine anamuita oxygen.
kitunguu saumu.
Huna. Sasa oxygen ikiwa pale, hata mtoto aliye oxygen anabaki oxygen, oxygen, kwa sababu kama huwezi vuta hewa kama yeye yuko, utaweza kuacha hewa yako itoe uchafu kweli? Kitu kitatoa uchafu ni hiki kilichokuja. Mwambie mtoto baki hapo lia, mimi acha niangalie oxygen yangu imekuja. Ni Jumamosi kama vile, eka beseni ya maji ya moto, kwangura mzee kucha. Hivyo wengi hawafanyi. Kwangura mzee wako kucha, tupoteza muda kidogo. Unamtengeneza kucha, uone kama Jumamosi nyingine atakwambia nenda mtaa wakati, hataenda kwa sababu anajua mke wangu ananipenda, ananipatia sababu.
Kwangura kucha.
Ukimwona amekaa idle, hana kazi. Unajua watu wengi wamechukulia tu TV eti ndio yenyewe. Mzee yuko pale anaangalia vibonzo tu, vingine vinakuja nguo ziko hapa na unajipaja na shinga vipi vipi. Unamtoa mwenyewe kwa out of topic. Usimwachie mzee busy sana TV. Ukiwa pale wewe ni TV yako. Jifanye sivyo ndivyo, lakini vinaelewa sasa. Tena kwa mithali. Muda nao ni kidogo, ni kidogo tukikuja asubuhi. Mithali 14. Mithali 14:1.
Kila mwanamke aliye na hekima hujenga nyumba yake, bali aliye mpumbavu huibomoa kwa mikono yake mwenyewe.
Amina. Kila mwanamke mwenye hekima hujenga nyumba yake, bali aliye mpumbavu anaibomoa na mikono yake mwenyewe. Kwa hivyo unapoona nyumba yako na dosari, kama mama jiulize, nimekosea wapi?
Yes.
Ujirekebishe wewe mwenyewe. Wakati mtungi wa oxygen utakuwa msafi, hata oxygen ikija na pumu, sio mjipigie makofi. Lakini kama mtungi utakuwa mchafu, hata oxygen ikija itakosa hewa. Na ikikosa hewa inaenda wapi? Nje. Ikienda nje kuna mbwa mwitu. Ataenda hataenda? Ataenda. Wewe mwenyewe utakuwa umemtoa?
Umemtoa.
Maana hakuna mwanaume anatoka kazini tayari anaenda huko. Huyu akimbilia nyumbani kwake, akija anaangalia weather, leo ni kubaya. Anasepa. Atarudi saa 8 kwa ujinga wako mwenyewe. Umebomoa nyumba yako kwa mkono wako mwenyewe. Kwa nini sana ameingia tu saa 12 amekuja amepiga weather tata. Mzubaishe, ushaoga? Bado. Chukua maji akaoge, akishaoga chai imeiva, unamkeep busy. Unaona? Unamwangalia mabega, una mabega haya. Wewe anachokesha mwanaume, unamfanya tu hivi. Example, hivyo. Atatulia. Akishatulia. Akishatulia na zua lengine, kajuisi kamekuja kabaridi. Unajua wameshinda kwa jua. Unatafuta kajuisi kako kabaridi, unamwekea kwa meza tap. Ai, angalia sasa ili generator lako likoje. Mtoto wangu nambadilisha pampers kwa mzee. Shika mtoto baby, mimi napika. Ona si mmepatana? Tena wepesi. Yaani kitu inakuwa laini. Lakini hata hujamshika shika mabega, mchukue mtoto wako ndio anataka kupika. Anamchukua na mweka kwa kitanda naye anatoka. Inakuanga hivyo.
Maana amechoka. Unapombembeleza umtoe kule alikotoka umlete hapa. Ukishamleta hapa ukimgeuzia topic, hasa anaingiliana vizuri. Ona, akishamshika mtoto akilala, baada aende nje anakusongelea jikoni. Si unaona?
Mama wapika nini?
Na nasikia harufu, anakwambia tu mwenyewe, nasikia harufu, kunaendeleaje? Mwambie leo basi si ile ya kawaida. Mtie dimu, si ile ya kawaida najua. Songa uone. Sasa ni mimi na yeye, kwa nini aende nje? Tunaziswenga sote hapo, basi. Anakuwa tayari matayarisho. Tunaingia katika matayarisho yetu. Lakini wewe mtu ameingia kwa nyumba hata jino kucheka huwezi cheka. Umekaa nguu. Huwezi jua mtu ankula, huwezi jua mtu hajala, hawezi jua pesa ameachiwa imemtosha, haijamtosha, yeye tayari ameweka ni nini? Umeenda teka maji.
Jungu pigwa amepigwa
Nini tena? Huongei. Naandika barua pale na kuwekea pesa ishi. Anasepa. Anakuja saa 8 akijua ashalala. Tena akija anafungua alale. Mjinga nani? Ni wewe wenye kushinda hapa. Maana wakati unapomuona kana kwamba ni hot cake, naye atakuona kama ni generator wako.
Amina.
Na generator liko na oxygen my friend, utafurahia maisha. Lakini tumekaa jinsi tulivyo kwa sababu ya kubebana, tunabebana vibaya. Mtoto mdogo akizaliwa anabebwaje, si ndivyo? Baby, baby. Hata nani mshika hivi baby, baby, si ndio? Sasa ukimshika baby na akikushika hani, basi.
Amina.
Munaenda mpaka London na rudi Kenya bila shida yote. Barikiwa kwa hayo.
Amina.
Sikuyajua kama ndivyo yalivyo mpaka Roho aliponionyesha. Shetani navyojua kujigeuza kama malaika yule wa nuru. Mejigeuza